Uhali gani ndugu yangu mpendwa? Awali ya yote na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kukaribisha tena katika kozi ya nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho, na bado tungali katika Wakorintho wa kwanza. Mjadala wetu leo unatoka katika sura ya 7 aya ya 39 mpaka aya ya 40, sehemu ya mwisho kabisa ya somo letu kuhusu Wakorintho wa kwanza sura ya 7. Bila shaka swali linaloulizwa katika aya hizi mbili ni kwamba je, mwanamke aliyefiwa na mumewe anaweza kuolewa tena? Jibu la Paulo kwa kifupi likawa ni ndiyo, anaweza kuolewa tena, lakini ni katika Bwana tu. Hapa ndipo mara nyingi mjadala huibuka. Maswali yanayokuja ni kwamba kuolewa katika Bwana tu maana yake ni nini hasa? Tutajadili kuhusu hilo hivi punde, lakini kwanza tuanze kwa kusoma aya hizo kisha tuendelee na mjadala. Aya ya 39, Paulo anaandika, mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai, lakini ikiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana tu. Aya ya 40. Lakini heri yeye zaidi akikaa kama alivyo, ndivyo nionavyo mimi, nami nadhani ya kuwa mimi nami nina Roho wa Mungu. Ndivyo Mtume Paulo anavyohitimisha katika aya hiyo ya 40. Katika aya ya 39 anasema mwanamke hufungwa maadamu mumewe yu hai. Swali ni je, hufungwa kivipi? Kifungo kinachozungumziwa hapa si jela wala si maabusu, bali ni kifungo cha ndoa. Mathayo sura ya 19 aya ya 6 inazungumza kuhusu ndoa hiyo. Ndoa kwa mujibu wa Yesu katika Mathayo sura ya 19 mstari wake wa 8 imekusudiwa kuwa ni ya kudumu, wala sio ya muda mfupi tu, bali ni ya kudumu. Wakati mwingine neno linalotumika linatumika kuwa ni milele, kwa maana ni ndoa ya milele. Lakini ndoa hiyo inaweza kutenguka ama kuisha muda wake kwa sababu ya kwanza ya uasherati na pili ni kifo. Zaidi ya sababu hizo mbili, ndoa hiyo haiwezi kuvunjika hata ingekuweje. Katika sehemu hii Mtume Paulo anazungumza sababu moja tu ya kifo. Tazama, anasema lakini ikiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye. Kuna watu wanaokuwa na mtazamo kwamba mke ataendelea kuwa mke wa marehemu, yani hatakoma kuwa mke. Lakini katika Mathayo sura ya 22 mstari wa 30 Yesu alisema kuwa katika kiama hakutakuwa na ndoa, kwa maana watu hawataoa wala kuolewa. Kwa sababu hiyo haiwezekani kuwepo na ndoa kati ya mfu na mtu aliye hai. Hakuna ndoa ya namna hiyo kwa mujibu wa maandiko. Hoja kama hii pia Paulo anaijadili katika Warumi sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 3. Tusome hapo katika Warumi sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 3. Paulo anaandika akisema, kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine, huitwa mzinzi. Ila mumewe akifa, amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Pia katika Wakorintho, hapana, pia katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14, andiko linaonesha kuwa mwanamke mjane anatakiwa aolewe. Kwa mujibu wa Paulo, mjane ana haki ya kuolewa na mtu yeyote amtakaye. Bila shaka, kulingana na muktadha, mtu yeyote anayezungumziwa hapa.
Maana yake ni mwanamume yeyote, sio mwanamke mwenzake, awe mwanamume yoyote. Kumbuka mwanzoni kabisa katika sura hii ya 7 mstari wa 2 anasema kila mume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Kwa hiyo inaondoa kabisa dhana ya ushoga na dhana ya usagaji. Kwa hiyo anaposema na mtu yeyote amtakaye, ni lazima tubaki katika muktadha kwamba huyo mtu yeyote anayemtaka sharti lazima awe mwanamume, na tutaona bila shaka hivi punde anapozungumza kuhusu katika Bwana tu. Aya hii pia inaonyesha kuwa mwanamke ana haki ya kuchagua mume anayemtaka. Inaweza, ingawaje katika nyakati hizo baba wa binti angeweza kumchagulia binti yake mume na baba wa kijana angeweza kumchagulia kijana wake mke, lakini pamoja na hayo kulikuwa bado kuna uchaguzi wa binti husika. Ingawaje wakati mwingine hili halikuwa limezingatiwa sana, na hili inafanana tu na hata katika baadhi ya tamaduni zetu katika siku za leo. Sharti pekee tunaloliona hapa ni kwamba mwanamke huyo aliyefiwa na mume anatakiwa aolewe na mtu yoyote katika Bwana tu. Swali ni je, kuolewa katika Bwana tu maana yake nini? Baadhi ya watu wanasema kuwa maana yake ni kuolewa kanisani, yani aolewe na mtu atakayemuoa awe Mkristo. Lakini wazo hili linakwenda kinyume na hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 13, na bila shaka ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 3 mstari wa kwanza. Kwa hiyo katika sehemu hii tuliona kwamba katika hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12 mpaka wa 13 tuliona kwamba Paulo alisema si dhambi kabisa kuwa na ndoa na mke au mume asiyekuwa Mkristo. Bila shaka hoja inaweza kuibuka kwamba wanandoa hao katika aya ya 12 na ya 13 walikuwa wameoana kabla ya kuingia katika Ukristo. Lakini swali katika hoja kama hiyo linaweza kuwa ni je, unawezaje kuthibitisha hilo kuwa watu hawa walikuwa ni wanandoa kabla ya kuwa Wakristo? Paulo hasemi lolote kama watu hawa wameingia katika Ukristo wakiwa wameoana tayari. Hakuna hoja kama hiyo. Paulo hasemi kitu kama hicho. Ukisema hivyo, unawezaje kuthibitisha hoja hiyo? Lakini bila shaka hutaweza kuthibitisha hiyo. Na hoja nyingine inayokinzana na hiyo ni hoja ya kimantiki ambayo ni hii: ikiwa kuoa au kuolewa nje ya kanisa ni dhambi, basi itakuwa dhambi pia kuishi na mke au mume asiye Mkristo. Lakini ikiwa kuishi na mke au mume asiye Mkristo si dhambi, basi kuoa mke asiye Mkristo si dhambi pia. Mtume Petro, kama tulivyozungumza hapo awali, pia alionyesha kuwa si dhambi kuwa na ndoa na mtu asiye Mkristo, kama tulivyosema pale awali katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa kwanza. Neno hili katika Bwana tu pia limetumika katika Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza, na penyewe tunasoma hivi. Mwandishi Paulo anaandika, anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Swali hapa ni je, hii inamaanisha kuwa ikiwa wazazi wa mtoto yule si wa Kristo, basi mtoto yule asiwatii? Bila shaka tutakubaliana kuwa hiyo siyo maana yake. Kwa hiyo neno katika Bwana tu linamaanisha kulingana na sheria na utaratibu wa Bwana au kulingana na mafundisho yake Bwana. Moja, ndoa ni kati ya mume na mwanamke. Hivyo ndivyo tunavyojifunza katika Mathayo sura ya 19 mstari wa 4 mpaka wa 5. Kisha katika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 2. Sababu ya pili au fundisho la pili la Bwana au la Kristo ni kwamba Mkristo Anaweza kuoa au kuolewa na mtu ambaye hana ndoa inayoendelea. Naposema hana ndoa inayoendelea, maana yake ni aidha mke au mume wa mtu anayetaka kuoana naye amefariki au ameachana naye kimaandiko. Iwe amefariki au ikiwa ameachana naye kimaandiko, kwa mujibu wa Mathayo sura ya 19 mstari wa 9 na Warumi sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 3, kisha na hii Wakorintho sura ya 7, Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 39. Kwa hiyo hayo ama huko ndiko kuoa au kuolewa katika Bwana. Neno hilo ndivyo linavyomaanisha. Kuoa au kuolewa nje ya mafundisho ya Bwana ni kuoa au kuolewa nje ya Bwana. Katika aya ya 40 mtume anasema, lakini heri yeye zaidi akikaa kama alivyo, ndivyo nionavyo mimi, Kama tulivyoona katika aya ya 26 kwamba ushauri huu anautoa kwa sababu ya shida ambayo ingewapata, shida ambayo ilikuwepo wakati huo na ambavyo ingewapata katika miili yao, na si kwa sababu kuolewa si jambo zuri, la hasha, hiyo haikuwa maana yake. Sehemu ya mwisho ya aya ya 40 anasema, nami nadhani ya kuwa mimi nami nina Roho wa Mungu. Je, Paulo anamaanisha kuwa alikuwa na mashaka kuwa alikuwa na Roho Mtakatifu? Jibu ni hapana. Kauli hii haimaanishi kwamba Paulo hakuwa na uhakika kuwa alikuwa na Roho Mtakatifu. Katika maeneo mengi katika waraka huu na nyaraka nyingine na hata waandishi wengine hususani Petro, zinaonesha kuwa alikuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu, kwa maana alikuwa na Roho Mtakatifu. Lakini anasema hivyo kwa sababu ya mtazamo wa baadhi ya Wakorintho hawa, namna walivyokuwa wakimchukulia Paulo. Kumbuka watu hawa walikuwa na majivuno hata kumdharau yeye Paulo. Amejadili hilo katika sura kuanzia ya kwanza mpaka sura ya 3. Kwa hiyo mjadala zaidi utaendelea kuhusu hali ya majivuno ya Wakorintho hawa katika sehemu itakayofuata kuanzia sura ya 8 mpaka sura ya 11 kipande kile cha kwanza. Kwa hiyo tutajadili kwa kina katika sehemu hizo, lakini bila shaka natumaini mpaka hapo utakuwa umejifunza mengi katika sura hii, mada inayohusu ndoa. Ameulizwa maswali tofauti kuhusu ndoa katika sura hii na Paulo ametenda haki kwa kuyajibu vema kabisa maswali yao yote, na bila shaka ametujibu na sisi vile vivyo hivyo maswali yetu yanayoshabihiana na hayo ya Wakorintho.